Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya zebra cake nzuri na rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda, usisahau kulike, comment na kushare na wenzako. Kwenye bakuli weka mayai manne, kikombe kimoja sukari, kijiko kimoja kidogo vanilla. Piga kwa kutumia mashini yako mpaka ifure iwe mara mbili yake na ibadilike kala kama hivi unavyoona kwenye video. Baada ya hapo utaweka nusu kikombe mafuta na nusu kikombe maziwa na utachanganya tena kwa kutumia mashini yako. Kisha utaweka unga wa ngano vikombe viwili, kijiko kimoja kikubwa baking powder na utachanganya vizuri. Hakikisha kuwa unga wako hauna madonge madonge. Kisha utachukua nusu ya mchanganyiko wako utachanganya na vijiko vitatu vikubwa baking powder na maji kijiko kimoja kikubwa na utachanganya vizuri. Baada ya hapo utachukua baking tin yako ambayo umepaka siagi na umeweka baking paper, kisha utaanza kuweka mchanganyiko wako wa chocolate na vanilla kama hivi. Kama mnavyoona nimeanza na chocolate kisha nikaweka vanilla, chocolate, vanilla paka nimalize mchanganyiko wangu yote. Kisha nitachukua kijiti kama hivi, alafu nitafanya design kama mnavyoona, lakini siweki kijiti paka ndani, naifanya tu kwa juu juu. Baada ya hapo utawasha oven yako ipate moto kama dakika 10. Kisha utaweka keki yako kwenye oven moto wa 180 degrees dakika 40 hadi 45, ama mpaka ukiweka kijiti katikati itoke safi. Na moto wa oven juu na chini. Na kama mnavyoona sasa keki yangu iko tayari. Nitaiwacha ipoe kidogo, kisha nitaigeuza kwenye cooling rack kama hivi na nitawacha ipoe kabisa. Mwanzo nimewacha tu kama dakika 15 nje, kisha nikaitoa kwenye baking tin yangu na nitawacha ipoe kabisa. Na sasa kama mnavyoona keki yangu iko tayari, imeshapoa. Nakata ili niwaonyeshe inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona imeiva vizuri na iko very soft, na pia ni nzuri sana hii recipe na nitamu na ni rahisi sana kutengeneza kama mlivyoona, na mahitaji yote ni ambayo yako nyumbani. I hope umependa hii recipe. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.